Habari za saizi mtazamaji wa The Chanzo, karibu sana. Sasa hapa tupo soko la samaki maeneo ya Msasani, na tumekuja hapa kuzungumza na wananchi wa Tanzania kuhusiana na matarajio yao, mategemeo yao. Tulikuwa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Unajua tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 mwezi huu wa 11 mwaka huu wa 2024. Kwa hiyo tuko hapa kuzungumza na baadhi ya wafanyakazi sokoni hapa, soko la samaki Msasani, kusikia wao wana maoni gani, kama wamejiandikisha, kwa nini wamejiandikisha, kama wataenda kupiga kura, kwa nini wataenda kupiga kura na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naitwa Halifa Saidi, na kwa niaba ya wenzangu walioko nyuma ya kamera Stephen Gimbi na Joseph Kerati, tunakukaribisha sana. Habari za saizi waheshimiwa?
Salama salama salama.
Hii hapa maiki.
Okay.
So kama mmenisikia kama nilivyotangulia kuzungumza, kwa hiyo labda pengine utuambie wewe unaitwa nani, kwa majina yako kamili, unafanya nini hapa sokoni, alafu nitakuwa na maswali mawili matatu ya kukuuliza, na mwingine yote ambaye anataka kuchangia anaweza tu kunyoosha mkono, nitampa maiki na kuzungumza kitu chochote.
Mimi nimekusikia na nimekuelewa. Okay. Mimi bwana naitwa Nasoro Abdalla. Ni mfanya biashara, yani tuseme mchuuzi wa soko la samaki hapa Msasani. Umeona, nikisema mchuuzi yani ni wale wafanya biashara wadogo wadogo. Au sio?
Ndio.
Tunajihusisha na kuuza samaki hapa Msasani.
Ndio.
Labda nimekuelewa ulipoongea.
Okay. Ya, labda pengine kwa kuanzia hali ya maisha ya kiujumla unaiona vipi?
Mimi
Maana kuna watu wanasema mambo magumu, hali mbaya, mtaani mambo magumu, na tumekuwa tukisikia hayo maoni mara kwa mara. Labda pengine kwako wewe kama mtu ambaye unafanya kazi hapa, una shughuli zako unajishughulisha hapa, unaitathmini vipi hali ya maisha? Inaongezeka, gharama zinapanda au kuna unafuu, vitu kama hivyo?
Yani mimi kwa ujumla naweza nikasema kwamba 50-50. 50-50 kwa sababu gani? Yani kwa sisi watu wa hali ya chini, yani ukiondoka nyumbani ukiacha chochote kile, na ukiondoka nyumbani vile vile ukimtegemea Mwenyezi Mungu, ukija hapo unapata riziki. Umeona? Kwa baadhi ya watu wengine wanasema kwamba ni maisha magumu, lakini kwa upande wangu mimi naweza nikasema 50-50. Yani kile ninachokipata, yani japo hakikizi mahitaji, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Na kwa hiyo pengine kwa miaka pengine mitano iliyopita hauoni chochote kilichobadilika? Pengine je, maisha yako yamekuwa bora au yamezidi kuwa mabaya, vitu kama hivyo?
Kwa upande wa mabadiliko mimi naweza nikasema kwamba nimeyaona kwamba kipindi hicho cha nyuma mimi naona kulikuwa kuna unafuu sana tofauti na kipindi hichi.
Kuna?
Kulikuwa kuna unafuu sana tofauti na kipindi hichi.
Aha.
Nikizungumzia kipindi hichi kwamba yani ukiangalia hata mfumuko wa bei ya vitu hata utabiriki. Yani leo unaweza ukalala bei hii, kesho ukaamka bei ile. Lakini kipindi cha huko nyuma mimi nadhani kwamba bei ilikuwa ni bei moja, kwamba ukiambiwa kwamba bana kitu fulani bei hii ni bei hii. Lakini sasa hivi kila kitu kinapanda bei. Yani watu, yani mtu anaamka tu kwamba labda kama mtu anauza sukari basi anaamka kesho anaweza akapandisha bei bila hata kutunanyelee. Kwa hiyo mimi naona kama utofauti huo.
Labda pengine kwa kitu gani mahususi, kwa uzoefu wako wewe unaona bei imepanda sana kulingana na vile ambavyo ulikuwa umezoea labda kwenye manunuzi yako ya kila siku?
Yani sijakuelewa.
Yaani nilikuwa nasema kwa sababu umezungumzia kuhusu mfumuko wa bei, kuna chochote ambacho mahususi? Kwa sababu pengine hiki kitu nilikuwa nanunua kwa bei hii hapa, lakini sasa hivi nanunua kwa bei hii, kwamba bei imeongezeka.
Mimi naona vingi tu, yani vingi. Ukianza upande wa sukari, mafuta, sabuni, yani hivyo vitu vyote ninavyokuambia ni vitu ambavyo inatakiwa kwa siku raia wa kawaida wa hali ya chini lazima avitumie.
Okay. Na kwa hiyo wewe umejiandikisha?
Mimi nimejiandikisha. Lakini katika kujiandikisha kwangu, nimesikia mjadala mmoja watu wakizungumza kwamba labda tuchague kiongozi ambaye yule yani ana kazi serikalini. Huo mjadala mimi nimeusikia sana. Na bahati nzuri mimi nyinyi mlipokuja leo nataka niongelee kitu hicho. Au sio? Yaani ni kwamba nimesikia kwamba inaonekana yule ambaye tunamchagua awe mwenyekiti au mwenyekiti wa serikali za mtaa inatakiwa awe na kazi. Sasa nikizingatia kwamba yani kwamba awe na kazi serikalini na ndio mfanye nini, mumchague, au mfanyabiashara au ana kazi yoyote ile.
Anatakiwa awe na kazi.
Yaani asichaguliwe mtu ambaye yupo tu kama yupo.
Hiyo umeisikia wapi?
Mimi nimesikia mjadala redioni. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nazungumziaje? Nyinyi kama vyombo vya habari, Sasa tutamchaguaje mtu ambaye ana kazi? Yule mtu ambaye tunamchagua kama ni tuseme mjumbe wa serikali za mtaa, tunatakiwa tumchague mtu ambaye yupo maskani, yupo nyumbani. Kwa hiyo kazi yake ndio hii ambayo tumemchagua sisi, kwamba wewe unaenda labda upate dhamana, upate nini, unamkuta yupo nyumbani anakuandikia hivyo, au unamkuta ofisini anakuandikia hivyo. Sasa ukisema mtu labda tumchague mwalimu awe mwalimu, sasa utampata vipi kule darasani wakati mtu anakuwa tayari kashakuwa yupo darasani? Umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa nazungumzia hilo kwamba yani ni bora tuchague mtu ambaye tunajua kabisa ofisi yeye anashinda ofisini, nyumbani, ofisini, nyumbani.
Kwa hiyo wewe unapiga kura wapi? Unapiga kura hapa au unapiga kura unapo
Mimi na kwa sababu kazini kwangu ni hapa, basi nimejiandikisha karibu na hapa.
Na sababu moja ambayo itakupelekea kupiga uende ukapiga kura ni sababu gani?
Mimi kuchagua kiongozi ambaye ninayemtaka, ambaye anaweza akatusaidia katika majukumu madogo madogo.
Sawa sawa.
Naitwa Mohamed Khalidi, ni mfanya biashara katika soko la samaki Msasani. Mimi nimejiandikisha, lakini kula sitapiga kwa sababu ndani ya chama chetu tulikuwa na wagombea watatu ambao sisi ndani ya chama chetu tumpendekeze nani tumsimamishe, Chama Mapinduzi CCM.
Chama gani? Ah, ndio.
Lakini sasa tuliomchagua sisi yametokea kama kitu kama majungu, umeelewa? Ameenda jina lake limekwenda kule limeenguliwa, baada ya mshindi wa kwanza kumpitisha, wamempitisha mshindi wa pili. Hata kama ingekuwa ni hivyo, wangekuwa wanachagua tu wao, wanatuletea mtu, wasingeleta kwanza kwetu sisi wananchi tumpendekeze, kwa sababu ambazo wao wanasema hajatupa sababu sisi kurudishia chini.
Isogeze.
Bwana, tumemuungua huyu mwizi, tumemuungua huyu kaiba ila za shule, tumemuungua huyu kafanya nini? Kwa hiyo mimi sioni kama kuna uchaguzi. Kwa hiyo wao wapachike tu watu wao wanaowataka.
Aha. Kwa hiyo maanake hiyo inakufanya huwezi kwenda kumpigia
Kwa sababu sisi si walituletea, tufanye uchaguzi wa ndani.
ndani ya mchakato wenu wa chama, ndani ya chama.
Sasa ndani ya mchakato wa chama kuna mtu ambaye tulimpendekeza, umeelewa eh? Ambaye tunaona kidogo at least kidogo atatusaidia, lakini wao wamemwengua, wamemleta mtu wanayemjua wao. Sasa mimi sioni sababu kama vipi wapitishe
Sawa sawa. Labda ukiachana na uchaguzi, wewe pia unafanya kazi hapa sokoni.
soko la samaki.
Labda pengine changamoto kubwa ambazo mnakabiliana nazo hapa sokoni ni kama changamoto gani? Kama wafanyabiashara hapa, kama watu ambao mnajishughulisha na mishemishe hapa sokoni, labda ishu kubwa ni zipi zinawakabili hapa?
Changamoto kubwa katika sehemu ya biashara kama hapo kwetu sisi ni walaji kufika kwa wingi. Baadhi ya wengine wanajua soko kidogo hili limekuwa kama limejificha kwa kiasi fulani, yani hamna mtu, kuna mtu mwingine anaweza kapita hapa mwaka mzima asijui kama hapa kuna soko. Hilo kwanza, jambo la kwanza, umeelewa? Yani wateja kuruhusu kuingia ndani kirahisi, wanajua kama labda ilipokuwa feri, anajua mtu hili soko hapa kuna soko, labda bango, matangazo, kitu kama hicho. Yani limekuwa kama limejificha fulani.
Ndio. Na sasa hiyo unaitatua vipi? Yaani hiyo linatatuka vipi hilo tatizo hilo?
Hiyo kutatua kwake, serikali wanapoamua jambo lolote liwe linakuwa, labda serikali haijalitilia mkazo, inawezekana kama wanataka hili liwe hata daladala kuzichepusha zikapitia huku, wakaika kituo hapo kikubwa, soko la samaki, wakaika mabango, wakaika matangazo.
Yaani daladala zipitie hapa kutoka wapi?
Si barabara inayochepusha inatokea macho, inapitia Coca-Cola, inapita hapa, inashusha, inapita hivyo, narudi tena hivi, labda ili kulitangaza au
Kwa hapa wateja ni sio wengi,
si wengi wa kutosha kutokana na masoko mengine.
lakini wanakuja.
Wanakuja lakini si wengi wa kutosha kutokana na masoko mengine.
Labda changamoto nyingine yote, kuna mtu yote ambaye angependa kuchangia kuhusu changamoto nyingine ambao kama wachakarikaji hapa mnakabiliana nayo?
Mimi kwa jina naitwa Fikiri Amri, mfanya biashara soko la samaki Msasani. Changamoto zetu hapa ziko nyingi sana, kwa sababu changamoto hapa ziko nyingi kwamba muda mwingine tunatoaga malalamiko kwa serikali, kwa viongozi wetu waweze kuliboresha hili soko, na wanakuja wanatusikiliza, lakini matekelezo hayatekelezeki. Wanakujaga sana hapa, nalalamikia jamani, kuna moja mbili tatu.
Kwa hiyo 1 2 3 zipi? Yaani ukiachana na swala la wateja kuja kwa uchache, changamoto gani nyingine ambazo mmekuwa mkizikabidhi serikalini?
Changamoto zipo nyingi. Changamoto zipo upande wa choo, bado changamoto, mazingira yetu pia ya humu ndani, usafi bado sio mazingira rafiki. Ya, na humu ndani kunahitajika ulinzi, kunahitajika hata maji pia, bado changamoto upatikanaji wake pia changamoto. Kwa hiyo bado na changamoto nyingi sana kuhusu ndani.
Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo serikali ya mitaa inahusika moja kwa moja na shughuli ambazo mnazifanya hapa sokoni.
Hapa sokoni yani.
Labda pengine kuna yoyote ambaye ametia nia ya kugombea kwenye uchaguzi unaokuja na ambao pengine amejaribu kuzibeba hizi changamoto kuona kwamba ameahidi pengine mtu yoyote?
Kwa humu bado hajafika. Kwa humu kusema ukweli tu. Sijui labda kama ashakufika mimi sipindi sipo, lakini sijakusikia kwamba ashakuja humu. Akasema bwana nitatatua changamoto kadhaa kadhaa kadhaa, mpaka sasa hivi bado haijatokea.
Na unadhani kwamba changamoto mnazokabiliana nazo hapa sokoni zinaweza zikahamasisha uamuzi wenu wa kupiga kura au kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa?
Zinahamasisha kwa sababu lengo tupate maendeleo. Zinahamasisha. Kutokana na changamoto kubwa lazima tukapige kura tupate kiongozi ambayo atatekeleza changamoto zetu.
Kwa hiyo wewe ulijiandikisha na utapiga kura?
Mimi nimejiandikisha. Nitapiga kura.
Na ni kwa sababu gani kubwa?
Tutafuta mtu ambaye aje kutatulia changamoto zetu ndani.
Ah, sawa sawa.
Changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tunahitaji tupate kiongozi ambayo atatusikiliza.
Lakini Na unaamini kabisa kwamba serikali ya mtaa inao uwezo kwa mfano wa kutatua swala la watu wachache wanaojitokeza kununua samaki hapa?
atatulia changamoto zetu ndani. Imani tunayo. Sisi tunaomba tu serikali tupate watu ambao wana uchungu na hii taifa, kwa sababu wengi wana wanachaguliwa watu wakiwa viongozi, kwa sababu mwenyewe tushamchagua diwani hapa akaja akatoa ahadi 1 2 3, hata kitu kimoja hajatekeleza. Mpaka hii leo tunafikia hii. Hata kitu kimoja hatujamuona. Kwa hiyo naomba tupate viongozi wengine zaidi ya yule wenye uwezo, kwa sababu yule tena naona kama uwezo hana, kwa sababu ashatuahidi nitafanya hiki nitafanya hiki.
Diwani aliwaahidi kuwafanyia nini?
Alisema ataweka nani tiles ni vijiwe na ili soko pia litabadilishwa muonekano, ulio na muonekano wa kisasa kidogo. Mambo mengi tu, uhifadhi wa takataka. Hajaja mpaka leo hatujamuona, hata kutembelea mazingira haya kuja tu tunaongea ongea naye bwana, kuna 1 2 3, hajaja mpaka leo.
Na diwani anao huo uwezo wa kufanya hivyo alivyoahidi.
Yes, kama kiongozi ana uwezo nao kusimamia hayo mambo, hata kuhamasisha bwana, kuna 1 2 3, kwa sababu kuna changamoto nyingi na mambo ya ushuru wenyewe unavotolewa, tuelewe unaenda wapi.
Sasa
Tunajaribu kuhoji, hamna. Hapa kuna mashine zinafika hata 3 zinakusanya ushuru, lakini mpaka leo maendeleo yake hatuyaoni.
Kwa mfano ushuru gani na gani na gani?
Hapa kuna ushuru wa kusanyaji wa
Unaweza ukaongeza, unaweza ukachangia labda?
Ukusanyaji wa mazao ya samaki au kutoka baharini. Kuna ukusanyaji wa wafanyabiashara na ukusanyaji wa hapa pia hata kwenye choo kule pia. Lakini hatuoni manufaa yake.
Yaani hamuoni huo ushuru unarudi vipi hapa sokoni?
Unarudi vipi hata asilimia fulani? Tunajaribu kuita wale viongozi kuwauliza, majibu wanayotupa watu hatuelewi.
Wanawapa majibu gani?
Majibu wengine wanasema ule ushuru mnaitoa ndio unalipa, si wafanyakazi walimu, si na nini, sawa, lakini kuna asilimia inabidi irudi hapa tujue kwamba kuna kaza, kwa sababu kuna changamoto nyingi hatuelewi mpaka leo.
Nilikuwa nataka kuuliza hawa viongozi mnazungumza nao wapi?
Ongea tu wewe, si Mtanzania. Wewe Mtanzania.
Mimi changamoto moja tu nitaongea, wewe shika.
Na
Moja tu.
Mpe mic.
Wewe shika, wewe shika, wewe sikie.
changamoto gani unapata?
Huko katika uchaguzi mimi nakaa naishi Mbagala.
Ndio.
Huko kazini kwangu.
Jina nani samani?
Gharibu Athmani, Gharibu Athmani.
Ndio.
Mimi naishi Mbagala. Kusema kweli sijajiandikisha, lakini na wanapowachagua watu wale maendeleo yake siyaoni kwetu. Na hapa vile vile, kwa sababu hapa ndani ili soko sio soko tena, limekuwa zahanati ya kujidungia watu masindano.
Nini?
Zahanati ya kujidungia watu masindano.
Kwa nini unasema hivyo?
Tunawalalamikia lakini hawataki kutusikiliza. Wanakuja mara moja polisi wanazunguka zunguka huko kinani, basi kimya. Hili sio soko tena. Hata nafikiria mwisho hata hao wanunuzi wanakuwa wakija wanaona kusema hili soko au zahanati ya nani au soko la kufanyia biashara ya unga ya uhuni.
Ya uhuni?
Ndio ya uhuni.
Kivipi yani? Unaweza ukafafanua kidogo?
Kwani wewe uhuni hujui?
Ndio, yani uhuni vipi? Yani wanafanya
Kujidunga masindano kule,
Ndio.
madawa ya kulevya limekuwa kama ni genge kubwa liko hapa, na wao wanawaeleza hivyo, viongozi wakubwa wanakuja mpaka unawaona wanakimbizana, lakini kufanya kazi hawafanyi kazi.
Na kazi maana yake ni kufanyaje? Yani kwa mfano mnataka wafanyeje?
Kwa kufanyaje siku wewe mhalifu unamfanyaje?
Ndio. Kwa kamata, kwa chukulia sheria.
Ndio maana soko limekufa. Kwa sababu kila mtu akija huku anasikia linanuka bangi, huku kunanuka bangi, huku kunafanya, atakuja nani?
Sasa hapa
Na hata wasiwasi anakuwa na wasiwasi ya huyu anayeniuzia ni nani? Kweli huyu ana ubao huyu? Kukuru kukuru. Sasa mwingine anakimbia kukuru kukuru haiwezi. Kuchagua mtu ni hiari yake mwenyewe kuchagua. Akitaka atachagua kama alivyosema bwana mdogo, amesema amejiandikisha, lakini yeye kwenda kuchagua haendi. Na sababu zinajulikana, kwa sababu wale wanaochaguliwa siku hizi wakati wa kulima utaona wanakuja, wakivuna hii hawana habari, mwisho kusema robo yetu tupeleke kule hakuna. Ni sawa?
Kwa hiyo wao wanasema kwa nini hukujiandikisha? Ni kwa sababu hawafanyi kitu.
Mimi ni uvivu wangu tu wenyewe, uvivu.
Hukulipa kipaumbele.
Lakini kama uchaguzi mkuu niko mbele, lakini ya mitaa hii si
Sasa nilikuwa nataka nikuulize hapa mnazungumza kwamba mmekuwa mkiwaambia hawa watu vipaumbele vyenu, changamoto zenu, lakini wamekuwa hawafanyii kazi.
niulize ndio
Sasa mnawaambia kwa njia gani? Yaani majukwaa gani?
kwa kuwaonyesha kabisa, unaona, na wanaitwa
Wanaitwa
Mnawaita?
mpaka hapa, mpaka mkuu wa masoko anakuja.
Hebu mpe. Mzee.
wanaitwa wanakuja na wanaonyeshwa njia zote mpaka huko kule kule. Kuna sehemu inaitwa bara, huko ukipita utafikiri kama kuna mashamba kabisa au kuna tanuri. Sasa hiyo katika masoko watu wengine wanakuwa na wasiwasi kusema hao wanaofanya hivi wengine ni waporaji kweli.
Labda kwa kukuuliza wewe, labda unadhani serikali ya mtaa ina uwezo na ina uwezo mkubwa kiasi gani kuweza kurekebisha changamoto ambazo nyinyi mnazikabiliana nazo hapa kama wafanyabiashara wa sokoni? Utaanza kwa kujitambulisha.
Pita hizo bwana.
Kwa majina naitwa Abdul Mohamed. Serikali ya mtaa ina nguvu kubwa sana kuweza kutusaidia sisi, kwa sababu ndio maana inaitwa serikali ya mtaa, kwa sababu tuko nayo mtaani. Changamoto zetu zote inabidi tupeleke serikali ya mtaa. Tuwezi kutoka hapa tukaenda serikali kuu au tukaenda mbele bila kuanza na serikali ya mtaa, kwa sababu ndio tunaishi nao na wao ndio wanaona matatizo yetu. Kwa hiyo sisi kero zetu na matatizo yetu tunapeleka serikali ya mtaa, ndio ambayo inaweza kututatulia, ambayo inawezekana. Yale ambayo wanaona yana uzito ndio wao ndio watatuwakilisha serikali ya mtaa, serikali kuu, ili kutuletea maendeleo ya mtaa. Kwa hiyo kwa upande wa biashara zetu sisi tunategemea sana serikali ya mtaa itupe nguvu ambayo inaweza kutusaidia kwenye soko letu kimaendeleo.
Na unadhani ni mambo gani angalau mawili au matatu ambayo yapo chini ya uwezo wa serikali ya mtaa kuyatatua na ambayo mpaka sasa hivi hayajatatuliwa hapa sokoni kwenu?
Hapa sokoni kwetu changamoto ya kwanza ni uchakavu wa majengo ya kufanyia biashara. Kuna jengo lile la mnada, kuna mazingira ambayo tunafanyia biashara kule sisi. Ni majengo ambayo yamejengwa zamani. La kwanza nilo na tushawahi kupeleka kero zetu, lakini halijatatuliwa. Na vile vile tuna changamoto nyingine za kuhusu kujengewa, na nafikiri ni mjumuisho wote, kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo kama kuna sehemu ya taka, yes, tujengewe sehemu ya taka, soko liboreshwe. Ni hivyo.
Yeah. Okay, sawa. Na labda pengine kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kuna yoyote ambaye hapa sokoni ametia nia ya kutaka kugombea na ambaye mnadhani anaweza kuwa na uwezo wa kutatua hizo changamoto? Kwa mfano kama akipata wenyekiti labda wa serikali ya mtaa. Huu ni mtaa gani unaitwa?
Oh, bonde la mpunga.
Bonde la Mpunga.
Bonde la kwa
Kuna yoyote ambaye mnamuona labda ametia nia na unasema huyu jamaa?
hapa kwa hamna. Hamna. Hapa ni mjumbe. Ni mjumbe. Tuna mjumbe, lakini kwa mwenyekiti hamna ambaye.
Wewe umejiandikisha na utaenda kupiga kura kwa sababu gani?
Ndio. Nitaenda kupiga kura.
Kwani utaenda kupiga kura?
Nitaenda kupiga kura kwa sababu yule ambaye nampigia kura mwenyekiti na wale wajumbe ambao nitawapigia kura ndio ambao nitakawapelekea kero zangu au changamoto zetu za mtaa wetu ili waweze kutusaidia. Kwa hiyo nina imani naye mimi kwamba yeye ndo anaweza kututatulia changamoto zetu au changamoto zangu anaweza kutatulia kwenye maeneo yetu ya.
Shukrani sana. Sasa bwana, ndio mkuu. Sasa nilikuwa nataka kuuliza, kuna yule ambaye alisema atapiga kura lakini kwa bahati mbaya ameondoka. Na wewe bwana umesema kwamba utapiga kura. Sasa kuna hili swala ambalo Watanzania wengi wanasema kwamba bwana, mimi siendi kupiga kura kwa sababu kura yangu haimaanishi chochote. Unaweza ukampigia kura huyu lakini akatangazwa huyu. Kuna watu wengi sana mtaani huko wanaona kwamba kupiga kura ni zoezi ambalo halina maana kwa sababu watu wanaowataka wao mara nyingi sio wale wanaotangazwa. Wewe hiyo kwako ikoje? Unaona ni hoja ina mashiko au kwa sababu wewe umesema utaenda kupiga kura?
Kwa upande wangu mimi hiyo naona haina mashiko, kwa sababu yule ambaye naenda kumchagua sipo peke yangu. Inabidi kura zitosheleze ili tuweze kumpata ambaye nina imani naye. Kama kura za wenzangu hazikutosheleza pamoja na kwangu, lakini hazikutosheleza kumchagua. Kwa hiyo sina ushahidi wa haya mambo mengine kusema labda kumetendeka hiki, kumetendeka kile. Siwezi kuyaongelea kwa sababu sina ushahidi naye. Imani yangu kwamba yule naenda kumchagua, akipita basi ndio atakayetusaidia, hakupita basi nafikiri sisi ambao tulikuwa tunamchagua yeye au tulomtiliania kwenda kumpigia kura hatukuwa wengi kiasi kwamba yule mwenzetu mpinzani wake kapata watu wengi, basi ni hivyo. Lakini sina imani kwamba labda kunafanyika hivi na vile, kwa sababu ni vitu ambavyo sina ushahidi navyo, vinazungumzika.
Kwa hiyo wewe unaamini kabisa kwamba unaweza ukapiga kura na kura yako ikaleta mabadiliko unayoamini?
Ni kweli kabisa, naamini hilo kwa sababu miaka ya nyuma iliwahi kutokea hivyo hivyo. Kuna mtu ambaye tulikuwa tuna imani naye, tuliweza kumpigia kura na alipita na aliweza kutusaidia kwa sehemu kubwa sana katika maendeleo yetu ya mtaa. Kwa hiyo mimi nina imani kura yangu ndio inaweza kwenda kumchagua ambaye na muhitaji. Siamini haya mambo mengine kwamba labda kutakuwa hiki, kutakuwa kile. Kumbukumbu kama nilivyokuambia kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma iliwahi kutokea, tulikuwa na imani na mtu au mimi nilikuwa na imani na mtu na nikaenda kumpigia kura na alipita na aliweza kutusaidia kwa sehemu kubwa sana katika serikali ya mtaa kwa kuleta maendeleo. Ni vitu vingi katusaidia.
Kwa hiyo unawaambia nini Watanzania ambao wana mashaka na mfumo wa uchaguzi kwamba wanadhani hautendi haki? Wewe unaweza ukawaambia ujumbe gani?
Kwangu mimi naona wanajinyima haki yao, kwa sababu kupiga kura ni haki yako ya msingi, kwa sababu leo kiongozi ambaye una imani naye utakapoenda kupiga kura kumchagua ndiye ambaye utapeleka matatizo yako na kero zako, ndio atakaye kuweza kuleta maendeleo ya mtaa pamoja na sehemu zetu hizi za biashara. Kwa hiyo nitakaposema mimi siendi au sina imani 1 2 3, kwa hiyo ni sana nimejinyima haki yangu, kwa sababu yule mtu ambaye na imani naye nitakuwa siendi kumchagua.
Sawa sawa.
Kwa sababu ya hisia zangu tu mimi mwenyewe.
Issue ya kuenguliwa kwa wagombea nyinyi mnaizungumziaje kwa mfano? Brother pale unataka kuchangia? Unaanza kwa kujitambulisha kidogo.
Kwa majina anaitwa Mohamed Hamisi, mfanyabiashara wa soko la samaki Msasani. Kwa mada uliotuletea ni mzuri, kama sisi wengine ni waumini sana kufuatilia hizi siasa hizi tunazifuatilia sana. Kiujumla wake mpaka sasa hivi bado wananchi tuko kwenye mtanziko wa sintofahamu, nani ataenda na nani hataenda. Kutokana na kinachotokea kwenye uongozi wa tume yenyewe uchaguzi, mwenendo wao hauendani na wananchi vile ambao wanafikiria wananchi. Kuna mambo mengi sana wengi ukiangalia ambao wananchi wengi wana pande nyingi sana. Kila mmoja ana pande zake na kila upande ambaye yeye aliegemea watu wameanguliwa. Sawa, kama wameanguliwa bado kuna mtanziko mkubwa kwa hilo kiongozi. Yaani wananchi wametuweka njia panda tume ya uchaguzi.
Sasa hiyo unajua hawasimamii tume ya uchaguzi, wanasimamia TAMISEMI.
TAMISEMI ndio tume ya uchaguzi.
Wewe umejiandikisha?
Mimi nimejiandikisha.
Okay, na utaenda kupiga kura?
Nitaenda kupiga kura, lakini nitapiga kura kama nitaona yale mapingamizi yatafanyiwa mambo safi, kwa sababu watu wengi wamepeleka mapingamizi kwa sababu wameenguliwa kwa vigezo ambayo havifanani na kuengua na kwenye kanuni za TAMISEMI. Hazifanani kabisa. Sasa kama yale mapingamizi yatarudi, yatakuja, Basi kama wale ambao walioletewa mapingamizi watarudishwa tena, basi watu wengi tutakuwa tumefurahi na tutaenda kupiga kura kwa kutegemea, kwa sababu haki pale imetendeka na wagombea wote wapo kwenye kiboksi.
Na wasiporejeshwa?
Kama haitarejesha, kanuni inaeleza, kanuni kabisa ipo pale, mlolongo utaenda hadi mwisho. Kuna mgombea kama atakuwepo mmoja, kunakuwa na kula, kutakuwepo na kula pale. Ya sio ndio au hapana.
Ndio, ndio.
Sasa ile ndo tutaenda nayo huko huko, tutajua kama hiyo ndio hapana, watatuletea mwongozo wake.
Ndio.
Hii kula ndio haina kupingwa.
Yaani hakuna kupita bila kupingwa.
Hapo ndo watatuletea TAMISEMI, watatuletea hicho kipengele. Mpaka sasa hivi hawajaleta kipengele cha hii kula hii inapigwaje, bado hawajatuletea kipengele kiongozi.
Yeah, sawa sawa. Sawa sawa. Labda pengine wewe unafanya kazi hapa pia.
Mimi nafanya hapa soko la samaki Msasani.
Labda pengine kuna sababu gani ambayo, changamoto gani inayotokea hapa sokoni ambayo itakusukuma kwenda kupiga kura?
Kwa sababu gani ambaye? Miundombinu. Sisi miundombinu yetu ukicheki kwenye soko letu haiendani na ufanyaji wa biashara zetu. Ukicheki tu miundombinu, hata wewe mwenyewe mwandishi wa habari ulipokuja hapa, mtu mwingine hawezi kusema kwamba hili ni soko kabisa tena. Wengi sana wanapita hapo barabarani, lakini ukiwaambia hili ni soko, mpaka aingie ndani afike baharini, kumbe hapa kuna soko. Sasa tunahitaji viongozi ambao watakuja kutuwekea mazingira salama kwenye kufanya biashara zetu za soko. Sasa
Ili soko lina umri gani?
kwa umri labda
Yaani
82. Kwa kujenga hii 82 kujenga.
ukate linajengwa kipindi hiko ilikuwa na mandhari nzuri, na hapo muda kipindi hicho wateja walikuwepo wanakuja na mazingira yalikuwa rafiki, tofauti na ilivyo sasa hivi.
lilikuwa zuri. Kwa hiyo hii hali ambayo tunaiona ambayo nyinyi haiwaridhishi imekuwepo tangu lini? Kwa muda gani labda?
Hii mpaka sasa naweza nikasema kuanzia na 2008 kuja huku chini, hili soko ndo limeanza kushuka kuanzia na 2008 kuja huku chini mpaka leo tunavyozungumza soko limeendelea kushuka.
Kunywa Oh, sawa.
Mimi nakuja hapo hapo kwenye soko, kwenye miundombinu ya soko.
Soko, miundombinu.
Washakuja mpaka watu wa manispaa, alikuja afisa biashara hapa, tukaongea naye, tukamuelezea changamoto ambazo tuko nazo, wakasema wao watazichukua, wataenda kuzifanyia kazi. Lakini hatukuletewa mrejesho wote mpaka sasa hivi, zaidi ya kuja na kukagua mabanda ambayo yapo na kutuongezea kodi. Kwa sababu haya mabanda unayoona ni pesa zetu wenyewe ambazo tumejenga mabanda za baada ya soko hili na lile ndio lojenga serikali. Lakini haya mabanda yote tumejenga wenyewe. Hatukatai serikali kuchukua ushuru, lakini kuja kutuongezea kodi.
Kivipi?
Wameongeza kodi, ilikuwa wanachukua shilingi 15,000 kwa mwezi, wakaja wakaongeza 30,000 kwa mwezi.
Hiyo ilikuwa lini?
Kuanzia mwezi wa 4 ametuambia tulipe. Alafu hapo hapo kulikuwa wa wenyewe katika kuja kuchukua ule ushuru walikuwa hawaji waliotoa kukusanya ushuru. Kwa hiyo kwa kama miezi miwili mbele au mitatu ambao hawakuja wenyewe, makosa sio yetu, ni wao wenyewe. Lakini wao walipokuja wakasema na ile miezi ya nyuma tulipe kwa kiwango kile kile cha 30,000 ambao tuna mabanda, na kila mtu mmoja atalipa shilingi 1,000.
Kwa hiyo nyinyi mnatoa ushuru kwa serikali.
Ndio.
Serikali inawafanyia nini?
Ndio kama hivyo ninavyosema. Kwa sababu sisi tupo eneo lao, tunalipa kodi kutokana na biashara ambayo tunafanya, lakini maboresho yote kutoka kwenye serikali au maendeleo yote hatuletewi zaidi ya kuchukua ushuru basi.
Lakini sasa si ndio brother akazungumza kwamba mpo kwenye eneo lao.
Ndio hivyo, ndio tupo kwenye eneo lao.
Sawa, huko kwenye eneo lao, lakini kuna maboresho. Wewe una nyumba yako, lazima ile nyumba mpangaji akikwambia bwana, hapa kuna sehemu kidogo rangi imechanika, na maana tumwachia mpangaji apake rangi, au baba mwenye nyumba ndo inabidi ukahusike kwenda kupaka rangi baba.
Sasa baba mwenye nyumba akakwambia kama huriziki si uondoke.
Sasa hiyo si sawa. Hapo hujakuwa hujatenda haki.
Au hatuwezi kumfananisha baba mwenye nyumba na serikali, si ndio?
Unaweza mfano mzuri kabisa, kwa sababu baba mwenye nyumba ni sawa tu, kwa sababu hii kuna serikali ya ndani na kuna serikali ya public ya Tanzania mzima.
Sawa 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 sawa. Labda brother hapo una chochote cha brother? Ndio,
Bwana, mimi kitu cha kuchangia kwa sababu ili soko wanasema limejengwa mwaka 82, sio wanasema limejengwa mwaka 82. Kutokana na mazingira hayo mwaka 82, hata ukipita barabara ya Moroko kuna lami moja, barabara za Posta kutoka hapa kwenda Posta pale Moroko kuna lami moja, ile kule kuna hata miundombinu sehemu zote inabadilika kutokana na mazingira na watu jinsi wanavyokwenda na wanavyoishi kwa muda huo. Sasa soko hili lilikuwa teknolojia ni ya zamani mno.
Sawa sawa.
Sasa lazima serikali waliboreshe au walibomoa walijenge soko la kisasa kutokana na wakati, ili watu wajue kama soko.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa tunaenda kumalizia huu mjadala. Sisi tuko hapa Msasani, ni wafanya biashara wa hili soko, lakini sisi pia ni Watanzania, si ndio?
Ndio.
Tunaishi Tanzania.
Ndio.
Kuna ushuru tunalipa kwa soko, lakini kuna kodi pia tunalipa kwa serikali.
Za serikali.
Sasa labda kwa kumalizia, ningependa ambaye atakuwa yuko tayari lakini kuzungumza. Wewe kama Mtanzania, labda nakuwa tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia tuna uchaguzi wa serikali, uchaguzi mkuu 2025. Ni kitu gani kimoja ambacho ungependa kukiona kinabadilika kwenye hii nchi, tukiwa tunaelekea kwenye hiyo michakato mikubwa muhimu sana kwenye namna tunavyoendesha nchi yetu? Kitu gani kikubwa ambacho wewe kama Mtanzania, kama mlipa kodi, unasema hiki kitu bana lazima kibadilike ili mambo yaende sawa? Tunaanza na brother pale, utajitambulisha afu utamwaga sera.
Tambulisha kama nani?
Jina lako tu.
Mimi naitwa Miraji Omari, mfanyabiashara wa soko la samaki Msasani. Kikubwa kwamba mimi kama mfanyabiashara, yani ningependa kwamba kutokana na biashara yetu tunazungumza, kwa sababu kikubwa bwana kibadilike katika serikali inayokuja hii bwana, umeme.
Umeme.
Swadakta. Kwa sababu tunatakiwa tujue kwamba harakati zote za maisha yetu sisi, hali ya chini wa hali ya juu, tunategemea sana umeme. Especially sisi watu tunaotumia sana hii kazi yetu ya samaki. Nisikwambie mtu bwana, hii kazi yetu ya samaki bwana, bila umeme hatuwezi kwenda. Namaanisha nini? Kwa sababu samaki ni vitu vya kuoza. Ushafahamu? Kwa hiyo bila umeme sisi hatuwezi kusurvive hata siku moja. Na biashara zetu haziwezi kukua. Yapo hata katika huo ukusanyaji wa ushuru yani. Mfano utakuja mimi napata tabu katika utafutaji labda wa barafu, kuhifadhi samaki, afu unakuja unaniambia labda nitoe ushuru. Ushuru unaupata wapi? Hadi ya kuwa sisi umeme hatuna. Hatuwezi kwanza hata kununua ujue. Hatuwezi tukanunua bidhaa. Ushafahamu? Kwa mfano unaona kuanzia asubuhi mpaka jioni au mpaka usiku umeme hamna na samaki anahitaji hifadhi. Ushafahamu? Wewe unaweza kufanya biashara? Mwandishi, huwezi kufanya biashara. Kwa hiyo kikubwa mimi kama mimi ningependa kwanza huyu umeme hapa iwe kipaumbele sana, wa uhakika.
Umeme wa uhakika na wanafuu.
Maana sasa hivi tunaona kwamba umeme umetulia, na katika hali ya kimazoea katika nchi yetu utuliaji huu mimi naona kwa sababu ya siasa tu. Sidhani kama utakuwa endelevu. Pamoja na hii siasa inakuja, lakini bado kuna muda pia unakatika umeme. Sisi kama sisi bwana, watu wa hali ya chini ni wanyonge kiukweli. Hatuwezi kupaza sauti kwa mtu ambaye muhusika akajua jinsi gani tunavyopata changamoto. Lakini kwa kweli changamoto tunayopata ni kubwa sana kupitia umeme.
Umeme.
Serious yani. Yaani umeme ndio changamoto kubwa sana. Nadhani hili ni la kitaifa. Sio sisi watu wa chini.
Na wewe unasema kwamba hudhani kwamba hali imetengemaa, lakini kwa sababu tu tunaenda kwenye uchaguzi ndo
Lakini sidhani kwa sababu bwana kiukweli kila tunapojitahidi yani tuwekeze hizi biashara zetu, lakini tukiangalia kwa swala la umeme inarudisha nyuma sana.
umeme
Alafu na kadri tuna siku tunavyozidi kwenda tunaona majenereta yanazidi kushushwa tu. Kwa sababu hii njia hii hapa kutoka hapa mpaka TANESCO kule kuna watu wameshusha mizigo ya generator. Kwa hiyo ukiangalia kiundani kabisa hapa walioshusha mizigo hiyo ni watu wakubwa tu. Na
wanajua kinachokuja.
hawezi kushusha kiukweli bila kujua kinachofuata ni nini. Unaweza aje kupeleka kitu ambacho unajua soko hili haina soko katika nchi hii. Hapo washajua. Wewe angalia wewe mwenyewe mwandishi kama mtembeaji unaona yale majenereta ya kisasa yale ya silence yale. Na naona sehemu nyingi sana sasa hivi. Au sio mzee Mkesha?
Sawa sawa.
Mengi sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa naona kabisa kinachofuata ni kwa sababu watu kama sisi hatuwezi kununua hivyo vitu.
Okay.
Kwa hiyo tunachoona kabisa hapa kinachofuata hapa yajayo yanafurahisha.
Umeme
Serious tu kweli.
Umeme wa uhakika na bei nafuu, si ndio?
Sasa dakta. Hata sio na bei nafuu lakini wewe uhakika tu.
Sawa sawa.
Wewe uhakika, serious.
Sawa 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 sawa.
Hata sio na bei nafuu lakini uwe wa uhakika, tuweze kufanya biashara zetu.
Una uhakika.
Naongea uongo jamani? Biashara zetu zinahitaji umeme. Kwamba sasa hivi tunavyoona hizi mafriji unaona umeme upo lakini mafriji ugandishaji wake pia ni mdogo. Sasa usipokuwepo na kwaje? Mechi yake nzito hiyo.
Sawa sawa. Yeah.
Haingiliki, lazima Gamondi afukuzwe tena.
Kuna mali ya 600,000 inaondoka.
Mzee, kweli tunakuwa yani hata katika ununuaji wetu samaki lazima tushuke chini.
Sawa. Umeme brother, Kitu kimoja, wewe kama Mtanzania unaishi hapa, unalipa kodi, una kila haki. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu. Kitu gani kimoja kikubwa ambacho wewe ungependa sana kibadilike kwenye namna mambo yanavyoenda hapa nchini? Chukua mic.
Asante. Mimi mara ya kwanza utangulizi nilisema miundombinu yetu ya soko la samaki.
Ndiyo, miundombinu ya soko.
Mimi hicho ndo ninachokililia. Tuna matatizo mengi sana kwenye soko letu. Matatizo mengi. Ukimzia maji hapa, maji hatuna kwenye hili soko. Umeme kama alivyosema mtangulizi mwenzangu hapa, umeme wenyewe ni wa kuungaunga. Ukija kufanya tathmini humu ndani, kulitakiwa kuwe na umeme wa soko. Huu una survive soko zima. Lakini leo ukija kwenye hili soko ukafanya tathmini, utakuta kila kibanda kinamiliki luku yake, kina umeme wake. Na serikali ipo, serikali ya mtaa ipo inaona, sawa. Serikali kuu huko juu inaona, na TANESCO wako pale. Hawawezi kusema kwamba hichi mnachokifanya hiki ni hatarishi, hapa kinatakiwa kuwe na umeme huu, mchangie hapa, lakini hamna. Na wao wenyewe kwa sababu washaona sisi huku ndo tunakokula, basi kila banda lina luku yake kwenye hili soko. Na kwenye maji ukija, kila mmoja hapa aliyokuwa na kibanda kavuta maji yake. Sasa soko haliwezi kuendeshwa hivyo hata mara moja, na tuwezi kupata manufaa. Na serikali inaona swala hili, inaona hili swala. Sasa mimi ningeomba kabisa kama uongozi unayekuja na uchaguzi unakoenda, basi waliangalie sana hili soko. Na kingine, bajeti ya pili bungeni zimepita, soko hili haijatugusa hata senti moja, haijawahi kuja kwenye bajeti zote zilizopitishwa na serikali. Soko hili, soko la samaki hili, halijawahi kuletewa hata shilingi moja kwamba hili soko linafanya lifanyiwe kitu fulani. Kikubwa mimi kumpongeza tu, kuna mkuu wa mkoa aliyopita Paul Makonda ndio aliyokuja kutuwekea bati hizi. Sio serikali, yule alifanya kwa moyo wake, ila serikali bado haijainua macho kutuangalia sisi watu wa soko la samaki Msasani.
Sawa.
Hilo mimi nawaomba sana watu wa viongozi waliangalie sana hili hapa.
Sawa sawa sawa
Asante.
Hata mbunge wetu
sawa. Sawa sawa. Brother mkuu, kitu ambacho ungependa kuona kinabadilika.
toka amekuja mara ya kwanza
Labda unataka kunyongeza alafu tunampa brother.
kwanza chengine bwana, mimi niongezee kwanza, kiukweli bwana, kipindi hichi tutakopa wanafiki iwapo atakuja tena mbunge wetu hapa tukampokea vizuri. Kwa kifupi, wewe huwezi kula ndani ya miaka 5. Yaani kwamba miaka 5 yote unakaa unamsubiria mtu aje kukupa kula. So kula huwezi ukakaa. Ushafahamu? Yaani mbunge wetu sisi hapa, kama nitakuwa muongo, sidhani kama ashaye kufika toka amekuja kuomba kura miaka 5 iliyopita, 4 5, miaka 5 iliyopita mpaka sasa hivi hatukumuona tena.
Mbunge wenu ni nani hapa?
Gwajima.
Gwajima Josephat.
Sida tusiwe wanafiki kwa sababu huwezi kukosa kumpitia jamani, watu wako hata kwa at least kwa mwaka tu mara moja ndani ya miaka 5, hata mwaka mmoja usikumbuke kuna sehemu nilipita wakanisapoti, au sio?
Hata diwani
Lakini ndani ya miaka 5 hatujawahi kumuona kiukweli.
Huyo anasema hata diwani pia
alisema atakarabati moto.
hajapita hapa.
Iko hivyo yani, iko hivyo hatukuona.
Hakuja toka jenge ngazi tu chini baada ya kuchaguliwa.
Sasa hizi siasa zinapoelekea jamani, kweli siasa zinatakiwa ni uongo, lakini uongo usipitilize.
Sawa sawa.
Sasa unakuja kumvumbua hata tusio pia unakuja unatuvumbua kweli japo. Hata unajua kuna vitu vingine hitaji elimu. Unatuvumbua kwa sababu siasa mwisho wa siku kweli. Kwa mfano unatoka hapo unaenda kupiga kura. Unaenda kumchagua nani? Na ukimchagua nia ni nini? Si akuongoze au kuletea mafanikio? I mean maendeleo. Sasa maendeleo hamna, unanyanyua mguu wako unaenda kufanya nini? Na unapotaka kumchagua mtu, basi bwana.
Malizia point. Malizia.
Wewe mchague mtu ambao unajua huyu, kwa sababu wanasema kura usiharibu. Mchague mtu ndani ya miaka 5 aje kufanya jambo, si ndio? Unamchagua mtu ndani ya miaka 5 hakuna jambo hata moja alilofanya. Wewe tegemea ndani ya miaka 5 unaishi vipi? Kama uliomchagua alete maendeleo. Maana yake maendeleo hayawezi kuletwa na watu wote bwana. Lazima kuwe na msimamizi, I mean kiongozi.
Yeah.
Kiongozi ndio alete maendeleo. Sio kila mtu anaweza kaleta maendeleo. Kwa kama kiongozi hawezi kuleta maendeleo, naye ataleta maendeleo.
Sawa sawa.
Kwa ndani ya miaka 5 hatutaki kufanya tena makosa kama yaliyotokea. Unafahamu?
Sawa sawa.
Na si kwamba tunapenda kufanya makosa.
15.
Hatuwezi kumjua mtu ana nia gani tunamchagua.
15.
Haya kikweli bwana, kungekuwa
Sawa.
Nini?
na kanuni moja kwamba ndani ya kila mwaka labda tuangalie tunaowachagua wanaenda vipi au tufanye tena uchaguzi.
Yule mmoja yule mkubwa 15.
Hii miaka 5 mingi tunakufa.
Ndio. Yaani tusisubiri miaka 5 ndio tuweze kupiga Kusema kwamba huyu jamaa hafai.
Lazima jamani, vipi? Anaenda vizuri?
Sawa sawa.
Tangu ule mtungi
Brother, mwaka at least jamaa anaenda vipi? At least ungekuwa unaogopa ogopa.
35.
Brother, wewe ungependa kuona kitu gani kinabadilika kwenye nchi tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu, kitu gani unaona hiki bwana, hapana, hii lazima kibadilike bwana?
Kwenye nchi. Cha kwanza kabisa hawa tunawachagua waache ubabaishaji. Maanake wanasiasa bwana wanakuja na maneno matamu kusema ukweli. Baada ya kuwachagua hatuwaoni wala zile kero zetu zile ambazo baada ya kuja kuomba kura tuliwaeleza na wakasema watazifanyia kazi, hakifanyiki. Kwa hiyo hilo tunaomba kwamba wale wanakumbuka zile kero za wananchi ambao wamewapigia kura waweze kuzitatua, kwa sababu sisi tunawategemea wao. Na kuhusu serikali kuu, mwenzangu kagusia kuhusu umeme, hilo ni kweli. Tunaumia kuhusu umeme, biashara zetu zilishuka sana kipindi cha nyuma, umeme ulikuwa upatikanaji wake wa tabu. Barafu sisi tulikuwa tunatoka hapa tunafuata barafu. Msingi wangu mimi mdogo, leo ni kodi pikipiki nifate barafu wapi? Keko kiwandani, au nifate barafu feri kule. Barafu ilikuwa inauzwa 10,000 ikaja inauzwa shilingi 20,000. Unaona? Na saa nyingine ukiipata kwa tabu. Kwa hiyo tuliumba sana kibiashara. La kwanza kama alivyogusia mwenzangu umeme, la pili maji. Maji sasa hivi yashaanza kuleta matatizo. Sehemu ninayoishi mimi Kinondoni, kuna muda maji yanatoka, kuna muda maji hayatoki. Na sisi vile vile kwenye biashara zetu tunategemea maji, kwa sababu hata hizo barafu ambazo zinataka kugandishwa, kuna watu wanauza barafu ambao tunategemea tununue ili tuwekee samaki, maji hayapatikani kwa uhakika. Kwa hiyo hizi kero mbili, kwanza mwenzangu kaigusia, lakini ya pili hii ya maji. Nirudie kama alivyosema mwenzangu kwamba isije kuwa tunafanyia ujanja sasa hivi kwamba wanatusogeza sogeza tu kupitia uchaguzi hapo ndio ianze kabisa, kwa sababu maji tayari yashaanza kuwa na tabu. Siku yanatoka, siku hayatoki. Kuna muda yanatoka, kuna muda. Hilo naloliongea nina ushahidi nalo kabisa kwangu mimi ninakoishi Kinondoni lipo. Maji yanatoka usiku ndio tena yanachuruzika hivi.
Sawa sawa.
Umeona bwana, maji yanatoka usiku tena yanachuruzika.
Ndio ndio.
Umenielewa bwana?
Sawa sawa. Anarekodiwa pale na video.
Kwa hiyo kingine hawa tunaowachagua tumechoka na maneno yao matamu wanapokuja kuomba kura. Lakini kero zetu wakati wanakuja kutuomba kura, kero zetu, changamoto zetu hawazifanyii kazi zaidi, sisi ndio tunaumia, kwa sababu hao wako kule, maisha yanaenda, kuna posho wanapata, kuna pesa ambayo wanalipwa huko, lakini sisi huku tunazidi kuumia na zile kero zetu na changamoto zetu tunazidi kutuumiza.
Ndio.
Kama alivyosema mwenzangu, miaka mitano ni mingi.
Sawa.
Kwa hiyo huyu kwa kupitia miaka mitano hajatatua, kaja mwingine labda na imani na yule nimchague, miaka mitano mingi, miaka 10 nazeeka mimi. Kwa maisha yanazidi kuwa duni.
Kwanza unafanyaje? Kwa ungependa nini kifanyike? Kwamba kila mwaka tu waje tena waombe kura?
Ingekuwa vizuri zaidi kwa mfano kama diwani alikuja hapa, alipokuja kuomba kura, tukamweleza kwanza changamoto ya soko letu. Ili maka linavunjika. Hii paa kama alivyosema mwenzangu, tumesaidiwa na mkuu wa mkoa aliyopita alikuwa Paulo Makonda. Ndio alitutengenezea ibati. Ilikuwa inavuja kabisa, kinyesha mvua mabati yanang'oka. Na mbao zote zilioza. Na hizi nguzo unazoziona zilishaoza kule chini kule, nguzo zote zishaoza na ngazi zilibomoka sababu kule maji ya baharini yanakuja. Huyu diwani ambaye yuko madarakani sasa hivi alikuja, tukamweleza changamoto zetu, akaleta matofali akajenga ngazi kama tatu kozi tatu pale, lakini soko iliyopo ndani akasema nitakarabati na maeneo mengine yote, hakufanya hivyo toka alivyojenga hizo ngazi za chini. Kwa hiyo mimi ningependekeza kwamba kila mwaka kwa uchaguzi wa diwani na wenyekiti wa serikali ungekuwa unafika, kwa sababu tunaumia sana miaka mitano, tunapitia mengi hapa kati.
Karibuni. Njoo kae. Sawa sawa. Sawa, lakini sasa pia hapo uchaguzi kila mwaka serikali haina pesa ya kufanya hivyo. Labda ngoja tuzungumze na brother alafu pengine unaweza kumalizia.
Nijibu katika jibu hilo. Wasema niulize.
Serikali inaweza kukwambia hatuna uwezo wa kufanya uchaguzi kila mwaka. Hizo pesa uchaguzi kufanya ni ghali. Ni gharama.
Sasa ukisema swali kama hili kwamba kila mwaka si lazima mfanye uchaguzi, kwa sababu tunaona mawaziri sijui yuko wanatumbuliwa. Kama waziri anatumbuliwa, kwa nini asije kawa mbunge au diwani akatumbuliwa?
Sasa atumbuliwe na nani?
Kwa dakta anatakiwa atokee mtu mkuu katika nchi, awe anapita katika ndani kata zote, umeona, au mikoa yote, kila mkoa au kata, kila kata apite. Bwana, hey, kuna changamoto gani? Vipi? Asikilize maoni ya wananchi yako vipi kutokana na kiongozi wao wamemchagua, kwa sababu Sisi Waislamu tunasema bali insan ala nafsihi basira. Mtu nafsi unayojua wewe mwenyewe tu na Mungu wako. Sisi tunakuchagua wewe, lakini hatujui nafsi yako iko vipi. Wewe utakuchagua kutokana na muonekano wako wa nje. Huyu bwana, huyu mtu kwa kumwangalia bwana, mtu mzuri atatusaidia kutokana na maneno. Unajua kuna wengine wana maneno matamu. Wana maneno matamu mpaka na kuvutia mtu, lakini sasa hatuwezi kujua. Naona kwamba kusiwe na uchaguzi, lakini kuwe na tathmini kwamba ndani ya mwaka, je, wananchi wanasemaje? Au nao wanaotakiwa huko na
Kwa hiyo unadhani kwamba hiyo kiongozi mkuu kuzunguka kwenye maeneo ya wananchi hiyo haifanyiki Tanzania?
hapana. Kama inafanyika sisi mbona tupate hizo aje tukatoa kero zetu?
Sogeza mic.
Kama zinafanyika sisi mbona hakuja hapa kwetu tukatoa hizo kero zetu? Hivi mfano hata kama rais wa nchi anasikia ndani ya miaka 5 mbunge wao mtu ajaye kuwatembelea katika soko letu sisi au katika kitongoji chetu sisi hichi, atakuwa
Lakini rais hawezi kumtumbua mbunge kwa sababu mbunge mmemchagua nyinyi.
yeye ni mkuu wetu, sisi tumemchagua. Kwani yeye rais pia tunamchagua? Sasa kama kiongoza vibaya sisi tunasema tuna haki ya kusema, au rais hana haki ya kusema kama atuongoza vibaya?
Anayo haki.
Tunaona nchi zetu kwa wanapinduana. Kwa nini sisi tusiseme wanapindua ni kwa sababu wanaongoza vibaya? Sasa kama rais anasemwa atuongozi vizuri, yeye diwani nani au yeye mbunge ni nani?
Nasema rais hawezi kumtoa diwani.
Yeye hawezi kumtoa. Wapo watu wenye mamlaka yakawatuma, na hatuna maana ya kumtoa kama wao wenyewe wanaweza kutenda haki, lakini hawatendi kwa sababu zipi? Hawafuatiliwi.
Mzee hapo umetingisha kichwa kwamba viongozi hawatembelei hapa.
Kwa sababu gani nakuambia hivyo?
Ni kweli? Mpe mic mzee.
Speak, ujue kuna kwa sababu gani?
Ndio.
Ujue waongeaji ukweli ni watu wanaoumia. Hivi leo hii unawezaje kumwambia mtu kero ya umeme hajawahi, yani hata siku moja nyumba yake haijawahi katika umeme, anaweza kuambia kuna kero ya umeme? Kuna msemo mmoja wa Waswahili wanasema isiyokuwasha hujairamba. Sijui unaelewa. Leo hii atatoka mtu, hebu kaulizie. Anaoenda kuuliziwa ni watu wale ambao wanajua hao wenye wasi au anakula kupitia yule mbunge. Atamsema vibaya. Wafate watu ambao wanaathirika.
Sawa sawa.
Kwani sasa tuongee masuala ya umeme? Kwani kila mtu anaongelea swala la umeme? Kuna mtu ukikatika umeme wa serikali kitu automatically kinawaka. Atajua hata kama kuna umeme umekatika? Hajui. Kuna mtu anaishi katika nchi hii, hajui kodi, hajui mtoto alipua, mtu alipua mtoto, analipua kodi, yani kila kitu, usafiri, mafuta mtu bure. Anaweza kujua kuna kero? Hawezi kujua. Sisi ndo tunajua kuna kero kwa sababu sisi kinatuwasha. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mtu wa hali ya chini ndo anajua kero. Mtafute mtu wa hali ya chini atajua tatizo liko wapi. Wewe mimi nimeshiba utaniambia masuala ya njaa. Kuna dada mmoja alikuja hapa akaniambia mimi sijui njaa. Njaa ni nini? Kwa sababu gani? Hakuwahi kusikia njaa, anazaliwa mpaka anapeshana na maisha yake mazuri. Alisema kabisa mimi sijui njaa. Yupo tajiri wetu mmoja anakuja hapa anunua samaki, yuko dada mmoja kwa kuja kununua samaki. Sasa mtu kama mimi naweza kusema sijui njaa? Aliyakuwa mtu mwingine una buku yako hapa, da, hii kesho mwanangu aende shule, hii ni ile. Afu ananiambia mimi sijui njaa. Sasa mimi niulize hayo maswali, nitakujibu. Umeona? Lakini usiweze mtu kama wewe kumwambia njaa ni nini.
Kwa hiyo unataka viongozi watembelee huku.
Wewe mtu anakuambia hajui njaa, afu leo utamuuliza njaa ni nini?
Sawa sawa.
Atakujibu njaa ni nini?
Sawa sawa.
Iko hivyo.
Labda brother, sasa hapa kwako wewe. Wewe bwana, ungependa, tukiwa tunamalizia, ungependa kuona nini kinabadilika kwenye nchi kama mwananchi, kama mlipa kodi? Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu 2025, kitu gani kikubwa ambacho unaona hiki bwana lazima kibadilike?
Kitu ambacho napenda mimi kibadilike ni kero hizi zilizopita kwa hawa jamaa zangu, hususan umeme, maji, umeona? Ehe, ndio hivyo vitu ambavyo ndio kero kubwa sana hapa.
Sawa sawa.
Yani hicho wakitufanyia hicho. Na unajua nini? Ni kwamba wenzangu wengi wamelalamika. Unajua kero yetu sisi ni hiyo hiyo tu. Umeona? Na sisi ambacho watu ambao tunawategemea, tunamtegemea diwani na tunamtegemea mbunge, na ndio wawakilishi wetu, na ndio kero zetu tunataka tuwape wao. Sasa mbunge, huyo mbunge mwenyewe akija kutuomba sisi kula, basi akishapata hiyo kula yenyewe haonekani. Sasa si kero tutatoa wapi? Hata tukisema hapa tupaze kwa serikali Mama Samia sijui nani nani nani, yani sawa sawa na hakuna. Basi diwani mwenyewe toka alipotoka, kama unavyoambiwa hapa kwamba toka alipotoka amekuja tu katubabaishia hapa, kajenga ngazi mbili, huyo katembea.
Sasa diwani si unampigia tu simu, ambaye mbona huji? Mnampigia simu anasemaje?
Bana, yani ninavyokuambia kuna baadhi ya watu, unajua hapa sokoni pana uongozi hapa. Hapa sokoni hapa pana uongozi wa soko. Umeona, ambao wanaweza wakampigia simu akawa nao karibu.
Mbona kuna matukio ambayo yanatokea hapa, inatakiwa diwani kama diwani naye aje, lakini haji. Kuna matukio yanatokea hapa sokoni.
Lakini sasa kumpigia simu diwani sio lazima usubiri uongozi wa soko. Hata wewe mwenyewe unachukua namba ya diwani unamwambia bwana, mbona huji hapa sokoni? Ushawahi kufanya hivyo? Lakini ulishawahi angalau
Kwa hilo hatujawahi kufanya.
unamhoji, unamwambia bwana, kwa nini huji hapa kutusikiliza kero yetu? Kwa sababu huna uwezo wa kumfikia rais, labda pengine inaweza kawa kazi sana.
Yes.
Lakini wa diwani au mbunge una namba ya simu, mwambie bwana, njoo hapa tuna shida. Hujawahi kufanya hivyo?
Na nyinyi waandishi ambao mnapita kipindi cha uchaguzi, baada ya uchaguzi hampiti.
Mpe simu jamaa, mpe maiki.
Unajua kama alivyokuambia sisi watu wa hali ya chini.
Ongea kuhusu waandishi.
Ndio nakuja huko. Sisi watu wa hali ya chini kama ulivyosema, kufikisha habari kwenda juu hatuwezi. Nyinyi ndio mnatupazia sauti. Na nyinyi kwa nini katika vuguvugu ile ya uchaguzi ndio mnakuja, baada ya uchaguzi hamji? Au hata katikati ya uchaguzi, unaona mambo sasa hivi umeme unakatika, mama hivi, mkatuja kutupazia sauti zetu, ukajua watu wanaoathirika ni watu wa aina gani au changamoto gani ambazo tunazipata baada ya umeme kukatika, baada ya maji kutokupatikana, baada ya changamoto nyingine zozote zile. Na mnatupitia. Lakini nyinyi bwana mnaangalia sehemu zinazolika tu basi. Mnaenda labda sehemu labda ndo sasa hivi wanasema watafuta machawa tu, waojue machawa kuna habari gani, wazirushe. Lakini sisi bwana baada ya uchaguzi sidhani kama tutaona tena. Wewe namba zako ninazo, nitakupigia.
Lakini sisi tuko hapa. Sikia, sisi tuko hapa tumeomba watu waje tuzungumze.
Ndio, si kuna mada?
Tuko hapa sokoni.
Kuna mada ya kuhusu uchaguzi na ndio ina trend sasa hivi, sio? Baada ya uchaguzi mtakuwepo. Sasa tutawapigia.
Ndio.
Mje mtupazie sauti zetu. Lakini kabla tujawapigia muje, vipi bwana, uchaguzi umeendaje?
Namba zetu.
Matokeo mnaonaje? Je, mmeridhika na matokeo? Iko hivyo. Kwa sababu nafikiri sisi tunaenda kwenda wapi? Tukapaze sauti zetu kama sio nyinyi. Na sisi kutoka kwetu ni kufuate wewe, ni kuharibia mipango yako, nikulipe mimi uwezo wa kulipa wewe sina. Lazima wewe utufuate sisi upate habari zetu.
Sawa sawa.
Na nyinyi habari ndio tupata zetu kwetu sisi. Sasa hivi hatuogopi bwana. Sisi tunasema
Sawa, umetupiga spana hapo, ngumu kumeza, lakini ndio ukweli wenyewe na sisi tumepokea. Hiyo ni sawa kabisa. Ndio. Labda mheshimiwa, tukiwa tunamalizia kabisa.
Ndio.
Naam. Labda uanze kujitambulisha, alafu tuambie wewe bwana ungependa nini kibadilike?
Kwa majina naitwa Sultani Saidi Kongaya.
Angalia mic kule.
Mimi dhumuni langu kubwa au kero yangu kubwa naianza kuiambia kwa serikali kuanzia ngazi ya mjumbe, mwenyekiti, diwani, mbunge, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mawaziri mpaka rais.
Angalia.
Sisi hatuna lengo kusema labda serikali tujengee majumba, si ndio? Itufanyie labda itugee mishasi wananchi, hatuna lengo hilo. Lengo kubwa sisi letu serikali tufanyie mambo makuu manne.
Manne, eh?
Jambo la kwanza itokee miundombinu ya elimu. Sababu nimefika sehemu moja inaitwa Tua Ngoma, wanafunzi wanakaa chini. Umeelewa vizuri? Shule mbovu kabisa. Huko vijijini ndio usiseme. Hilo la kwanza. La pili, watoke miundombinu ya barabara. Kama tu huku Masaki tu na Mikocheni, Msasani, barabara za mitaa hamna. Je, huko Mbagala, Msongola utakuwaje? Umeelewa vizuri? Cha tatu tuleboshe miundombinu ya barabara. Hii ndio imekuwa kero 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 miaka kwa miaka. Watokee kingine maendeleo ya nini? Ya elimu. Elimu yetu bado iko chini sana.
Sawa sawa.
Sababu kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba unasoma Kiswahili. Sekondari ukutana na Kiingereza, unafanya nini hapo? Unaelewa vizuri? Kingine kabisa watuboreshe kabisa swala la umeme. Sababu mimi nimezaliwa 93, mwaka 1993. Mpaka hivi leo swala la umeme haijakaa vizuri. Na mpaka sasa hivi na watoto wa miaka 3 na watoto wa miaka 2 umeme ukikaa wiki wanashangaa. Umeelewa vizuri? Kwa naomba serikali kuanzia ngazi ya mjumbe wapeke malalamiko bungeni, wapeke malalamiko kwa mawaziri, kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mikoa, rais mwenyewe. Haya mambo yaboreshe, haya yana mwisho.
Sawa sawa.
Na kesi kiasi kuhusu tunahangaika tu na hoja hizi hizi. Na hoja mpaka sasa hivi wananchi wamekuwa hata wazito. Kwa hiyo swala zima kupiga kura.
Sawa sawa.
Na sana unamchagua mtu akuletee maendeleo yote, atuwekee kitu chochote.
Sawa
Ni shida.
sawa. Sawa.
Kwa mimi kero yangu ndio hiyo.
Sawa sawa. Ndugu zangu, mimi nawashukuru sana. Labda neno la mwisho kabisa, ukimaliza hapo tunafunga.
mimi ndio mwenyekiti hapa sokoni, lazima nipate nafasi. Na mimi nitafunga mimi. Unajua ndugu mwandishi, kuna swala jingine kuhusu masuala ya uchaguzi. Sababu bwana kiongozi lazima aangalie nyanja tofauti tofauti.
Kwa upande mwingine mimi ningependa sana, maana nilisahau ile afu ndo muhimu, kuhusu watoto wetu mashuleni. Mimi napenda sana viongozi walichukulie mkazo hili swala. Imefikia hatua sasa hivi wanasema kuna mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili unatokana na nini? Ngazi za juu zinaanza kwanza. Tukiacha wazazi, kwa sababu sisi wazazi tunapenda watoto wetu wawe katika maadili mazuri. Japo si wazazi wote. Umeona wengine watoto wao wasanii. Na ukitaka kuwa msanii lazima mmomonyoko wa maadili uvunjike. Lakini si wazazi wote ninavyosema. Lakini nadhani hata msanii pia anatakiwa pia na maadili. Kwa sababu sio kila sehemu utaoenda atakosekana maadili. Au sio? Sasa maadili yanaanzia wapi? Mashuleni. Mashuleni mtoto anaambiwa aende mpaka siku ya Jumapili. Umeona? Jumapili mtoto anaenda shule. Au kama sisi tumesoma wote, si kwamba hatuna elimu. Kuwa katika ngazi za juu ni bahati tu. Lakini pia elimu alhamdulillah tunazo na tumesoma na tunaangalia katika usomaji wetu sisi tulikuwa na upeo mkubwa kuliko wao wanaosoma mpaka Jumapili. Sasa wanasoma mwisho wa Ijumaa, imetokea Jumamosi labda kuna mitihani. Sasa sio kila Jumamosi, ushafahamu eh? Iko hivyo, lakini sasa hivi mpaka Jumapili mtoto anaenda shule na kurudi anarudi jioni. Mtoto anapata wapi muda wa kupumzika? Anapata wapi mtoto wa kuosha vyombo? Anapata wapi mtoto muda wa kufua nguo? Anapata wapi mtoto muda wa kufundishwa kupika? Anapata wapi mtoto muda wa kufundishwa maadili nyumbani? Inafikia hatua mtoto hata kula na mzazi anakaa mwaka mzima hajawahi kukaa sahani moja kula na mzazi. Sio, unanielewa maana yake? Kwa hiyo ifikie hatua sasa hii serikali au hawa viongozi watakaochaguliwa waangalie sana mashuleni. Isifikie hatua watoto wanaenda mpaka Jumapili wanakosa elimu nyingine za kijamii. Nikisema za kijamii unanielewa eh? Kama wataenda madrasa, wataenda makanisani, lakini inafikia hatua sasa hata hiyo dini wanasema hiyo Jumapili waende makanisani pia hawaendi. Kama anaenda shule anaendaje kanisa? Au madrasa anaendaje mtoto? Kwamba hata siku moja kuipata pia mtoto anashindwa. Okay fine, waende mpaka Jumapili, wapeni basi muda warudi mapema wapate kufanya kazi nyingine za nyumbani. Leo hii mtoto huyu anamaliza form 4 au anamaliza mpaka chuo, ndio mwisho wa siku anaishia kufuga kucha tu. Hajui kupika, hajui kufua nguo yake mwenyewe, kufua hajui. Na ndio maana utakuta sasa maradhi ya nani, maradhi ya tuseme nini yako mengi sana. Kwa sababu watu wengi bwana, sije kuongea vitu vingine viko ndani zaidi. Mtoto kujisafisha pia hawezi. Umeona? Watoto wengi especially watoto wa kike kuna maradhi mengi wanayapata. Yote katika wanatokana na masuala ya kijamii, hawapati muda wa kufunzwa. Sijui unanielewa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo serikali tunaomba na hizi kwa na mzazi anakopo yuko tayari kumfundisha mwana, lakini ukiangalia mtoto anaambiwa asipoenda shule aje na mzazi. Sasa mzazi muda mwingine yuko kazini. Hizi kero sasa za kuacha kufanya kazi kwenda mashuleni ndio zinafanya wazazi hewala waache waende. Umeona?
Sawa sawa.
Wanakuwa hawana nguvu, lakini si kwamba kila mzazi anapenda hilo swala. Na hakika kabisa wazazi wengi hawapendi. Kwa hiyo serikali tunaomba izingatie hili swala.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na tusiishie kuongea, maana kuongea tunaongea sana, wafanyie kazi. Sijui unanielewa? Tunaongea sana, ni sema la kwanza, tunaongea sana mpaka katika kuna magrupu yameundwa, magrupu ya viongozi wilaya Kinondoni, wilaya Temeke. Tunaongea, kuna comment nyingi, lakini mwisho wa siku tunaishia kuongea, hayafanyiwi kazi.
Sawa sawa. So neno lako la mwisho bro.
Asante. Tumeongea maneno mengi sana, mambo muhimu sana tumeongea, lakini mimi ningeomba kumalizia kwa kitu hichi kimoja. Nchi yetu inahitaji katiba mpya, katiba iliyonyooka. Nchi yetu ina matatizo mengi ya kikatiba. Katiba tuliyokuwa nayo sio kwamba mbovu, nzuri, lakini ina matatizo mengi sana.
Kama
Ukiangalia kama swala hili la kutunga sheria za uchaguzi, tunaendelea kwenye uchaguzi kwa sababu hapa tunazungumzia masuala ya uchaguzi. Ukiangalia sheria nyingi za uchaguzi haziendani na matakwa ya uchaguzi wenyewe. Kumetungwa sheria mbili ambazo za NEC na hii ya serikali za mitaa TAMISEMI. Hii ya serikali za mitaa ilitakiwa iende bungeni, wabunge wakapitishe. Wabunge wajapitisha, angalia kinachotokea sasa hivi, kwa sababu yote yanatokana na nini? Tuna katiba ambayo haiendani na matakwa ya sasa hivi.
Shukran.
Asante sana.
Shukran. Mimi nawashukuru sana jamani. Tumewachukulia muda wenu na shughuli zenu, tunawashukuru sana kwa muda mliotupa, na ni matumaini yetu kwamba wahusika ambao wametajwa hapa na changamoto ambazo zimeibuliwa zinaweza zikapatiwa ufumbuzi. Mtazamaji wa The Chanzo, mpaka hapa tunafikia tamati ya mazungumzo ambayo tulikuwa nayo hapa na wauzaji wa samaki kutoka soko la samaki la Msasani.
Tulikuja hapa kuzungumza nao kuhusiana na matarajio yao kama Watanzania tukielekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi wa serikali wa uchaguzi mkuu 2025. Wamezungumza mengi, wameeleza changamoto zao nyingi na matarajio yao. Mimi nilikuwa nakuendeshea majadiliano haya ni Halifa Saidi, na kwa mara nyingine tena kwa niaba ya wenzangu walioko nyuma kamera, Stephen Gimbi na Joseph Kirati, tunakushukuru sana kwa utazamaji wako. Mpaka muda mwingine, kwaheri.